Kufundisha darasa na natakiwa kuingia kazini muda fulani, lakini natakiwa kwenda kutumia dawa muda ule ule ambao natakiwa kazini. Nikimuomba yule anayonipa dawa nije labda muda fulani, ni kama hanijali na kama hanithamini, na nikifika muda ule anaweza akaniweka mpaka saa 5, saa 6, wakati kuna watoto wanasubiri huduma yangu, taaluma yangu, namna gani nikawahudumia watoto wale niwafundishe. Hakuna kitu kilikuwa kinanikera kama hichi. Lakini kitu kingine, naonekana kama vile ni mtu ambaye sielewi, sifahamu kwa sababu ya shida ambayo imenikuta. Kwa nilikuwa namlilia Mungu kila kukicha aniondolee matatizo haya. Ndiyo maana nilipokusikia nikasema Mungu amenionyesha njia ya kutoka kwenye tatizo hili ambalo niko nalo. Mara moja nilikufuata na ninakusihi sana T.R.Msigwa, moja ya vipindi vyako vimenishawishi na kunijenga mimi kuwa na imani thabiti kuwa nitapata mafanikio. Kwa hiyo ninakusihi usiache kutuma klipu kwenye WhatsApp na mitandao mingine. Asiyotaka atablock au hatotizama, lakini mimi nimehamasika kutokana na video unazozituma, na nikitizama hali nilokuwa nayo, nikitizama changamoto nilokuwa nazo, inanilazimu lazima nitafute namna gani nitatoka katika hatua fulani. Huyo ni mtu mmoja. Lakini kaja mtu mwingine, ni mwalimu wa chekechea. Mshahara wa chekechea hakuna asiyoujua, ni hafifu sana. Ni binti ambaye alikuwa analia sana. Kaja analia, ni mtu wa mkoa fulani hivi, lakini anaishi Dar es Salaam, akawa analia sana. Nikamwambia kitu gani kinakuliza? Akaniambia huyu ni mchumba wa tatu, ananikimbia. Mchumba wa kwanza nikajikaza, ananibana, ananibana, twende tukapime, twende tukapime. Nikaamua kwenda kupima. Mimi nikaonekana nina tatizo, yeye hana tatizo. Hakuwa na zaidi ya mwezi akanikimbia. Nikabaki peke yangu. Nimeendelea kuishi, naendelea kujipa moyo, naendelea kutafuta vyakula kwenye mitandao, natumia, lengo ni kutaka kuwa na afya bora. Lakini kwa nini niishi peke yangu kwa muda wote huu? Akatokea mtu ambaye ni mwenye imani yetu, lakini yeye ana imani zaidi, kwa maana yeye ni mlokole kwa lugha nyingine. Akamwambia usiwe na wasiwasi, sisi tunaombea, tutakuombea, utapona na maisha mengine yataendelea. Huyu ndio aliyemliza zaidi dada huyu. Alikaa naye takriban miezi 3 au 4, akamkimbia. Akaniambia, kaka, nitaishi hivi mpaka lini? Yule alionikimbia hatotoa aibu yangu? Na kama anatoa aibu yangu, hatima yangu ni nini? Machozi yanamtoka mbele yangu. Akanieleza mtu wa tatu, akasema sasa sitaki tena, nimeona nije kwako, unawezaje kufuta machozi yanayonisibu? Ni kwa sababu gani? Ni changamoto zinomkabili kwenye safari ya maisha yake. Uwezo wake wa kutafakari ni mdogo, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kupambana na changamoto zinomkabili, na sio kila mtu alipata maambukizi kutokana na mahusiano ya kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Kuna mtu alipata maambukizi kwa kuuguza, kuna mtu alipata maambukizi kwa ujinga, kwa kutojua, akatumia kitu fulani, kile kitu kina madhara, kikamletea shida. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kutafakari kwa kina kujua kwa nini huyu alipata matatizo haya. Tuna uwezo wa kumnyanyapaa na kumkimbia na kumwacha awe katika dimbwi pana zaidi. Kwa naamini kwa furaha ninayoleta kwa watu, lazima kuna watakaonipenda tu, tena kwa nia safi, kutokana na furaha, kwa sababu tumeondoa alama ya mstari ambao unamnyima mtu furaha kwa kumtambulisha yeye kuwa ni positive. Na ishara ya kwanza ni hiyo, kuonekana mstari ule hauandiki mpaka dakika 15.
Ile dakika ya mwisho ya 15 ndo unakuja mstari kwa mbali sana, na hii ni mafuta.